The burial of Gladys Wairimu Kariuki, wife to the late GG Kariuki, former Laikipia MP and senator, became a political podium as former Deputy President Rigathi Gachagua renewed his criticism of the government over rising cases of extrajudicial killings.
I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya, 2010. The Penal Code, Chapter 63 of the Laws of Kenya. The Criminal Procedure Code, CPC, Cap 75, and the Evidence Act, Cap 80.
Gachagua warned against the misuse of state security to suppress dissent, calling on police officers to uphold law and serve with integrity.
I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Senor?
Sisi tulidhania maafisa wa usalama kazi yao ni kutulinda. Saa hii Laikipia tuna shida ya mambo ya usalama. Ukienda hapa Matigari watu wanauawa, ukienda Thome watu wanapigwa wanauawa, ilhali serikali ikiongozwa na ambaye tunafikiria angefanya kazi muhimu sana, Deputy IG ambaye anaitwa Eliud Lagat. We are saying, Your Excellency the President, Eliud Lagat is supposed to be fired kwa sababu yeye ndio ameleta mambo haya ya kuua kijana wetu ambaye tunaita Omondi Kajwang'.
Accompanied by Laikipia Governor Joshua Irungu and Senator John Kinyua, Gachagua urged Mount Kenya leaders to stay grounded and responsive to public concerns, warning that ignoring grassroots voices could cost them politically.
But I want leaders also to listen to the people. Listen to the people. Hao watu ya Laikipia West, moderator, walipenda Gigi Kariuki sana. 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 Lakini siku moja akatoka laini yao 1992. Akawacha kufuata Kibaki, akafuata Moi, akazama.
Wewe tembea kwingine huku, huku tuashie mimi Kinyua na wale wengine tuashie huku, huku mashinani, kwa sababu bado tunasikiliza ground. Tunasikiliza ground na tunajua ground inasema nini.
The leaders also took aim at Deputy President Kithure Kindiki, accusing him of dishing out political handouts worth of millions instead of investing in sustainable development.
Lakini kama wewe utachukua kodi ikuwe diverted, ipatiwe Soprano, Mr. Yesa, yule anaitwa Mr. Moneybags, anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? Si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao.
Gladys Wairimu Kariuki was laid to rest at her home in Rumuruti, Laikipia West. Edwin Mbugua, K24.